Tena nataka utambue, Nancy ni mtoto wangu wa pekee wa kike na ninampenda sana kuliko hata roho yangu.
Kiukweli roho imeniuma sana na nimejisikia vibaya mno, kwa sababu siku ile mimi mwenyewe nitakiwa niwepo, lakini yeye akaniambia kuwa na nafasi mbili tu, moja ya bi mkubwa, moja anakupa wewe. Kwa hiyo akaniambia kuwa mimi nisihuzunike, nikaona sawa.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama sana madam, sijui wewe.
Sisi tunalisongesha tu gurudumu la maendeleo, haturudi nyuma kabisa.
Hofu? Hofu ya nini sasa?
Wazazi wako.
Kwani George, hivi unahisi mimi ni mtoto mdogo? Mimi ni mtu mzima Jina, na maamuzi yangu binafsi.
Yes, unaweza ukasema wewe ni mtu mzima, lakini haipo kama hivyo unavyofikiria.
Kwa hiyo hawa mliowaajiri tunaweza kukubaliana kwamba hawakuwa watu professional wanaojua kazi, bali ni wanafunzi ambao wamekuja kufanya film, si ndio?
Hapana. Tuliajiri watu wenye ujuzi kabisa. Isipokuwa sasa kilichotokea ni kwamba kuna vitu ambavyo wanapaswa kuvijua kabla ya kuanza kazi.
Usiniongelee mimi kwa sauti hiyo. Nitakupiga nikuumize Nandi.
Nipige. Nipige uniue. Nipige uniumize.
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafuata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Ni nini hiki? Godfrey amerudia tabia yake ya kupiga tena. Nyamaza wifi yangu, pole. Pole. Kwa hiyo ndo nimekuja kuzidishia kulia. Nyamaza basi, pole.
Kakaku ananionea.
Yuko wapi?
Ameondoka zake.
Kwa hiyo unataka kuniambia amekupiga alafu akaondoka? Hivi huyu mwanaume amekupa nini hasa? Eh? Mpaka unyanyasike kiasi hiki na bado upo tu. Utasema mmelishana yamini? Basi nyamaza wifi yangu. Ila haya yote umeyataka wewe. Laiti kama ungenisikiliza, eh?
Hapana wifi. Wewe muache tu. Najua kuna siku atakuja kujutia haya ambayo anayafanya.
Akikosa kazi ndo atatia akili vizuri. Haiwezekani daktari mzima msomi kama yeye akawa anafanya ukatili wa design kwa mwanamke. Haikubaliki. Na wewe unatakiwa kusimama imara. Narudia tena, unatakiwa kusimama imara. Subiri arudi.
Au Good, this is a very good place.
Thank you. Karibu, karibu sana.
Asante.
Yeah, I sikujua kama ungeweza kufika hapa bila taarifa.
Well, unajua mheshimiwa alinipigia simu and akaniambia kwamba anataka kuzungumza na mimi, lakini sikuwahi kufikiria kwamba ningekukuta wewe hapa.
Really? Aha. So hapa ndio nyumbani.
Okay.
Nyumbani kwa Mheshimiwa Waziri ambaye pia ni mama yangu. Yeah.
Wow.
So, aha.
I must say you are very lucky. Kwa sababu unajua mimi nimekuwa nikimfuatilia mama yako.
Kweli, kwa nini unasema hivyo?
Mheshimiwa has been my role model tokea nasoma.
Really? Kweli? Wow, that's amazing.
Yes. Yeah.
So, ukimalizana na mama, do you have like, would you have like a few minutes? Mimi na wewe tunaweza kuongea kidogo? Is that okay?
Maybe.
Yeah.
Maybe.
Okay. Karibu sana.
But hey, this place is amazing.
I know, right?
Sana. Sana.
I mean, umeanzia kule like
Yeah, from the time tunatoka
Babes, mbona umekaa kimya? Nini shida?
Unajua tangu nilivyoongea kwenye simu na mama, nimejisikia vibaya sana. Mpaka nimetamani kurudi nyumbani.
Okay, mimi sina shida. Kwa hiyo kama unataka kurudi ni kukaa kufikiria na kusikiliza moyo wako.
Moyo wangu mimi unataka kuendelea kukaa hapa je. Ila namuonea huruma sana mama yangu. Ila tangu nilivyoongea na mama, yani nimeingia wasiwasi tu. Hivi unajua mama hajawahi kuniona nikiwa sipo nyumbani tangu niko mdogo. Najua utakuwa ni wakati mgumu sana kwake.
Okay.
Na nilivyoongea naye kwenye simu, yani nilikuwa nasikia kabisa kama ametoka kulia.
Okay, so nikurudisha leo jioni. Anyways, take your time. Hata kesho ukiwa tayari naweza nikakurudisha.
No G, nitabaki hapa. Sitaki kurudi nyumbani.
Mfuatilie kila kitu. Vijana wasikwame, kama kuna chochote mniambie, lakini kazi mradi iende. Hata kama tuna uhakika wa kushinda, lakini si mnajua jamani, mpambano ni mkali kweli. Acha vijana waende mpaka huko vijijini na sehemu zingine zote. Haya, hamna shida. Okay, bana. Hebu nipe hizo popcorn.
Veronica, mimi naona swala hili unalichukulia kirahisi sana. Nakupa masaa 24. Kesho kama mida hii ninataka nijue Nancy amepatikana ama ajulikane alipo.
Yaani mimi nakuonea huruma sana. Wewe unachokwenda kutoa taarifa polisi ili upate msaada wa uhakika, umekazana kugombana na mimi tu hapa. Unajichelewesha ujue.
Unanionea huruma kwa sababu unajua ulichokifanya. Sasa nakwambia, ninakupa masaa hayo 24. Sitakuwa tena na maongezi na wewe. Nataka Nancy apatikane.
Hiyo mikola yako hujaanza jana wala nini. Kila siku wewe kazi yako ni kupiga kelele tu, lakini kwenye vitendo ni sifuri. Haya, nasubiri nione hiyo kesho kama kweli una nguvu ya kunifanya chochote mimi.
Ah, sawa. Sasa ngoja ifike kesho, alafu utaona kitakachotokea.
Naona mambo yanazidi kuwa magumu hata baada ya kukutana naye. Vipi kwani unakoma wapi?
Ukiona hivyo ujue msamaha umekaribia. Huu hapa, huu hapa.
Mimi natamani nimpate mganga, yani mganga haswa, sio waganga wa mjini.
Wanilogea huyu mtu.
Ah, cousin, uchawi upo mdomoni mwako tu na kwenye vitendo vyako. Hakuna ushirikina. Achana mambo ya kishirikina haya.
Wewe unaongea tu, hujalogo wewe, ukakamatika haswa, ndio utajua uchawi upo au haupo, au wa kizamani unaosemea wewe. Ha.
Cousin, katika watu ambao hawaamini hayo mambo, yani nadhani wa kwanza ni mimi. I don't believe in that. Na ujue Desire namjua vizuri sana. Huko tunapoelekea anaonekana kabisa anaenda kukaa kwenye reli.
Bora hata wewe yako yanakuendea. Mimi baada ya kutuma tu zile picha, kama nimejiroga na block juu.
What? Seriously?
Yep.
He blocked you?
Yeah.
Mwanaume gani mshamba hivyo? Ha! Sasa nakublock wewe ili iweje? Mwanaume gani anamblock mwanamke? I've never seen that.
Hata mimi nilimshangaa sana. Sema kweli.
Weird. Very, very weird. Ah. Anyway. Mimi ngoja nikamcheki bi mkubwa. Nijue kama tunaenda polisi au la. Si unajua tena. Issue ya Nancy.
Ila safari hii Nancy kajua kutia heka heka sasa.
We.
Akijamba nani juu.
Acha tu. Yaani soma siala.
Poa basi kazi, hata sikutoi. Pika pika madiko.
Tuongea baadaye basi, si ndio?
Haina noma.
Talk to you very soon, cousin.
Alright. Okay.
Toa balaa, wewe toa balaa.
Ah, kabisa. Tisha basi baadaye.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Alright, karibu sana.
Asante.
Hapa ndio mahali ambapo my mom anapenda kukutana na wageni wake.
Oh, this is amazing.
Yeah, karibu. Thank you.
Asante.
Karibu, you can sit there.
Oh, I can sit right here.
Yes, karibu sana.
Thank you.
Yeah. Oh, yes. So, mambo mengine?
Poa.
Kazi siku hizi. Ah, okay, go ahead. Sure.
Asante.
Yeah, I will do some water. Asante sana. Aha, so siku hizi unafanya kazi wapi?
Niko hospitali kuu at the moment. Yeah.
Amazing. How do you like it?
It's nice, it's nice. I hope mmemwambia mheshimiwa kwamba nimeshafika, sija kaniona Mswahili.
Nishamwambia. She should.
Oh, there she is.
Oh, there she is. Mama. Karibu.
Asante.
Shikamo mheshimiwa.
Marhaba, karibu sana Desire.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
So, naomba
Naona kama nimewaharibia kikao chenu au?
No. Ni mgeni wako, mimi nilikuwa namkaribisha tu wakati anakusubiri.
Oh.
Yeah.
Haya.
Okay, so naomba niwaache. Usisahau, please. Yeah.
Okay, sawa.
Please.
Haya, kama umeamua hivyo. Karibu.
Asante.
Naona liko sawa. Sema hapa kwenye contact hapa. Nimeweka chache sana. Naomba uweke contact zote pamoja na email.
Okay.
Ni muhimu sana.
Okay, sawa.
Vipi kuhusu ile mishahara ambayo nilikwambia uandae kwa ajili ya wale watu?
Mhasibu msaidizi alishanikabidhi ripoti ya fedha jana, lakini nitaileta kwa pamoja kwa sababu bado sijamaliza kuikagua.
Sasa naomba uwafanyie haraka sana kwa sababu kesho ndio siku ambayo wanatakiwa kulipwa. Wanastahili kulipwa mapema wale watu.
Sawa bosi, hakuna shida.
Na vipi ile oda ya dawa ambayo niliagiza kwa sasa ameshaingiza mzigo?
Hilo bado hajalikamilisha bosi.
Unaona jinsi gani hao mabinti wanacheza humu ndani. Naomba ulisimamie hili swala. Jana mshacheza sana vya kutosha. Naomba leo ulisimamishe likamilike. Sawa?
Sawa sawa bosi, nitalifanyia kazi.
Fanya hivyo. Fanya.
Vipi mazingira ya kazi, mshahara unaolipwa na elimu uliokuwa nayo vinakuridhisha?
Ndiyo mheshimiwa, naridhika.
Usiniite mheshimiwa na mama yako tu, na uwe huru kusema chochote.
Sawa mama, nimekusikia.
Bora nimekuona mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za kazi?
Salama. Kuna habari gani mpya tena?
Mwanangu, hamna jipya zaidi ya simu niliyoongea nayo.
Simu gani tena mama? Simu kutoka wapi?
Nancy alinipigia simu mwenyewe.
Nancy anasemaje? Yuko salama? Yuko wapi kwanza Nancy?
Hajaniambia yuko wapi, ila akasema yuko salama, ameamua kujitenga kidogo na familia. Ndio alivyoniambia.
Kwa hiyo baada ya hiyo simu mama, wewe umeamua nini?
Mwanangu, niamue nini? Hapa kwenyewe akili haifanyi kazi. Nimejaribu kuongea na marafiki zake wa zamani, wa sasa hivi, kila mtu anasema hajamuona. Mwisho kuna rafiki yake alikuja hapa anaitwa Mercy. Nikamuuliza naye akasema hajamuona.
Kwa hiyo mama, baada ya kuongea na watu wote hao ulioshawasiliana nao mpaka rafiki yake Messi aliondoka, kuna chochote kile kimesaidia?
Mwanangu, hamna yeyote aliyenisaidia. Ila nilichopanga mimi, kesho niamke asubuhi niende kituo cha polisi kutoa taarifa. Isije ikawa kuna watu walimteka wanataka kutuchezea mchezo.
Mama, kujihami ni muhimu sana. Ni vizuri kujihami na ni vizuri kesho kwenda polisi. Sema mimi naamini kabisa kwamba Nancy yuko salama. I know she's safe. Ila ile namba alikupigia ile naomba uisave, maana hiyo ndio itakuwa kama kithibitisho kesho tukienda polisi.
Namba tayari nishaisave.
Wow, very good mom. That's good. Basi mimi naomba nikaoge kidogo.
Haya.
Na nini, si tutaongea baadaye.
Haya mwanangu.
Au sio mama?
Karibu. Karibu.
Sina shida ya karibu yako. Ninachotaka uniambie ni kitu kimoja. Zile picha umenitumia umezitoa wapi? Na picha za nani?
Kwani picha ndo umezipata leo?
Unajua kama sijaja hapa kucheka cheka. Naomba unipatie jibu. Zile picha umezitoa wapi na yule mtu ni nani?
Najua nitakuwa nimekustukiza, lakini usijali, nitakupa muda wa kutafakari hilo swala.
Tatizo sio kutafakari mama. Nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani unataka kuniachisha kazi na naanzaje kuacha kazi wakati bado sijapata kazi nyingine. Na isitoshe hii kazi nimeipata juzi kati tu and sina uzoefu wa kutosha. So I don't understand.
Nimekuandalia kazi nzuri sana na sio tofauti na professional yako. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna tatizo lolote.
Okay, sawa mama, nimekuelewa. I will try to figure it out.
Shortly nataka nikuajiri kwenye hospitali yangu kwa sababu pale mimi na upungufu sana wa madaktari bingwa.
Oh, okay. Hilo ni jambo zuri sana na if you don't mind, labda unipe siwezi kukujibu moja kwa moja, lakini unipe at least 2 to 3 days, then I will come back to you.
Sawa, mimi nitasubiri, hakuna shida yoyote.
Sawa mama, basi mi naona acha nikuache, lakini ningependa tu kusema nashukuru sana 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 kwa kunichagua mimi. You have no idea how much this means to me.
Haya, na mimi pia nashukuru sana, lakini ningeomba tupate chakula pamoja.
I wish ningebaki mamangu, lakini like I told you, nina commitments na hata hivyo nyumbani mama hajui wapi nilipo. Lakini tunaweza tukapanga some other time. Sawa?
Okay, haina shida, na tayari nimeshamwambia dereva atakuchukua atakurudisha mpaka nyumbani.
Okay, yuko nje. Sawa, asante sana.
Karibu sana.
Basi acha mimi niende mami.
Haya, hamna shida.
Utaniagia ndani. Aya. Aya, asante.
Karibu tena na tena. Okay.
Okay.
It's okay. It's okay. It's okay, baby. Nimekumiss sana mpaka nimeshindwa kuvumilia. Natamani ungejua ninavyojisikia, Santa.
Mimi nikajua kunikunja kote huku mimi nakula kipigo sio cha kitoto.
Hapana. Santa. Wakati wote sio wakati wa vita. Wakati mwingine ni wakati wa mapenzi.
Maana mimi nakujua wewe. Kosa moja tunaona mwaka mzima. Na nikajua leo ndo zangu.
Usiongee sana. I want you.
Mimi nilikuwa nakula. Naomba niendelee na chakula.
Baby, nimekuja na chakula kitamu. Kitamu sana. Asante. Na mengine.
Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio
Hello, my son.
She's been without a mother and father for a few years. I just want this to be special for her. That's all.
You are going to Tanzania.
Ndugu rafiki zako tunasema happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday to you.
Look at how long your hair is. Your dad wasn't lying when he said you're the spitting image of your mother, was he?
I sleep with other women. Do you know that you're very beautiful?
Thank you.
I prefer young girls.
I'm telling you, Dad, she hates me.
No! I've had enough now, Nikiki.
Is everything okay at home? Who do you stay with?
Who did that to your hands?
Why don't you ask your boyfriend to take you to the hospital?
I spoke to Dalia. She told me what's been going on. You are a disgusting human being.
You cannot come into my house and speak to me like that.
Don't worry, I'm not staying. Send my regards to Louis.
I just want the best for her. I could never harm her.
I think your father did what he did because he cares about you.
Mom, can you step aside, please?
She beats me all the time. Every time. I can't do anything right.
Shungu!
Yeah.
And this is
She cannot eat chicken. She's allergic.
It has been alleged that Shungu has been mistreating your daughter. Mr. Mwamba is accused of child abuse.
Shut up!
Don't tell anybody. Please, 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 listen, listen. I'll give you money. Don't tell anybody. Please, please, please.
I don't want your money. I'm gonna tell my dad.
Nikiki, Nikiki.
I'm gonna tell my dad.
A Life to Regret sasa inarushwa kwenye app ya BJB Films. Nenda ujitazamie movies za kibongo na za nchi mbalimbali. Ushindwe wewe kuenjoy movies kali kutoka app ya BJB Films.
Karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa.
Niambie dokta ameondoka.
Nafikiri atoko kwao atakuwa ameshafika saa hizi.
Sasa ameondokaje wakati nimwambia akimalizana na wewe nilikuwa na mazungumzo naye?
Yeye alikuwa na haraka zake. Kwa hiyo akaniomba tu nikuagie, nimwagie kwako.
Yes, ma'am. Ameniaga lakini nilikuwa na mazungumzo muhimu sana naye.
Muhimu?
Yeah.
Mazungumzo gani hayo muhimu? Wewe bwana wewe. Sema tu ukweli, mimi nakujua wewe.
Ushaanza kuwaza mambo yako ambayo hata siyafikirii mimi. Ah, here we go again. I say.
Derek mwanangu.
No.
Hebu heshimu mahusiano yako. Mahusiano yako sasa hivi yamefikia pazuri sana. Hebu achana na huyu Desire huyu. Usije ukasababisha mimi nianze kuhukumu kesi ama kuamua kesi zisizokuwa na msingi.
Naona sasa. Yaani umeshapeleka issue tofauti, yani mambo mengine kabisa ambayo hata sio yani.
Huo ndio ukweli, si useme tu.
Haya mama. Inaonekana maongezi muhimu nayo wewe tu. Haya, usiku mwema. Yep.
Na wewe pia.
Haya, asante.
Mtoto.
Ma.
Mama.
Shikamoo mama.
Marahaba mama. Vipi?
Safi. Yani mama le salama.
Za kazini.
Mwenzako nimekuja na furaha.
Huo mguu uje.
Sasa usije ukanichoma.
Hamna, ndio maana nikakwambia utoe.
Leo nina mazungumzo marefu sana na wewe mamangu, sijui hata nianzie wapi.
Ah, mimi nayataka yale ya muhimu tu mwanangu. Sijui uko kazini kwako kunaendeleaje kwanza.
Kazini mama kuko okay, vikwazo vya hapa na pale, si unajua huwezi ukavikwepa kwenye maisha eh? Lakini hili ambalo nataka kukwambia tena lenye maana na muhimu kuliko hayo ya kazini kwangu.
Nataka kulisikia mamangu. Na ndio maana nimesafisha sikio langu kwa ajili ya kusikiliza hilo.
Basi bwana, leo niko ofisini, sina hili wala lile mama. Nikapokea simu na mheshimiwa waziri Madam Veronica mwenyewe mama, afu amenialika paka nyumbani kwake. Yaani hivi nilivyokuja nimetoka nyumbani kwake. Oh my God, mama, I'm so excited, I'm so excited. Sasa mama, mbona uko hivi eh?
Nataka nijue kakuitia nini? Na mlichokuongea mmeongea kitu gani?
Sasa mama, sina kuja huko. Ndo nini sasa mtu nakwambia, mtu mwenye hata upokei habari zangu kwa furaha. Anyways, ameniitia, kanipa proposal. Anataka aniachishe kazi kule serikalini nakofanya na yuko tayari kunipa ajira kwenye hospitali yake kubwa. Tena amenipromise atanipa mshahara mkubwa, yani donge no no.
Uache kufanya kazi serikalini, ukafanya kazi kwa mtu binafsi. Wewe serikalini kazi zinalipa, kwa mtu binafsi wakati wowote anakufukuza, ni maamuzi yake, huwezi kumkatalia. Sikushauri.
Sasa kwa hiyo mama, kumbe hujafurahi.
Mimi ninavyoona, fanya kazi huko unakofanya kazi.
Kwa hiyo mama hujafurahi.
Mimi sijafurahi. Kwanza na sitofurahishwa katu. Endelea kufanya kazi serikalini upate uzoefu, utakapoamua kuhama sawa, lakini kwa sasa hivi mimi sitofurahishwa, sitaki kabisa.
Kadi mbili. Tule hivyo hivyo. Kunywa mbili.
Hizi hapo.
Naomba kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Naomba tukae chini tuongee. Ni utaratibu gani ambao umeanzisha siku hizi humu ndani wa kupiga watu?
Misa, dada yangu kipenzi, nakupenda sana na nakuheshimu. Lakini kwenye hili naomba usiniingilie.
Mkiwa kwenye raha zenu, furaha zenu, mnacheka na kufurahi. Lini mimi niliwaingilia?
Sasa kama kwenye starehe hujatuingilia, hata hili la shida utuache. Nitashukuru sana.
Kwa hiyo nataka ninyamaze tu hadi siku mtu amefia humu ndani ili mimi niende kuuzia gerezani.
Hivi kuna mtu akufia huko ndani? Yupi, yuko wapi? Unajielewa kweli?
Huwa najiuliza maswali mengi sana. Elimu yako inakusaidia nini? Kwa sababu mambo unayoyafanya hayaendani kabisa na elimu yako wala na umri wako. Nataka kujua kwa nini umempiga kiasi kile.
Kwanza labda nikurekebishe. Point of correction. Elimu yangu na hisia zangu ni vitu viwili tofauti. Nadhani umenielewa.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haya yote unayofanya ni sawa tu?
Kuna mtu ameumia humu ndani? Mbona mnapenda kukuza mambo? Nimechoka. Naomba nikapumzike.
Pumzika upumzikavyo, ila iwe mwanzo na mwisho kumpiga mtoto wa watu. Sio ngoma.
Sawa mama, ushauri nimekusikia.
Sio umenisikia tu na utende. Usipobadilika kaka yangu, nitayafikisha hadi ofisini kwako.
Hayo mnayotafuta mtayapata. Sawa eh? Huko mnapotaka kwenda. Ole wako Misa. Ole wako. Na nikwambie, undugu wetu utakwisha.
Lakini mama, kwa nini hutaki? Na umeongea kwa hisia hivyo.
Mwanangu, umepata shida sana kusoma mpaka unapata hiyo kazi. Leo mtu aje akuachishe kazi kirahisi rahisi kweli? Hivi ana nia nzuri na wewe? Mimi nikiwa mtu mzima sioni vyema wewe kuacha kazi.
Ila mama si ananipa kazi sehemu nyingine.
Wewe unaona ni sawa?
Mi najionea sawa tu, kwa sababu ukizingatia mimi mama sina amani hii sehemu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Sina amani kabisa, yani hatupatani na bosi wangu. Sasa kwa nini niendelee kufanya kazi sehemu ambayo sina amani? Yani hata sijui nikueleze vipi mamangu.
Jamani, kazi kwanza juzi tu, leo umekorofishana na bosi wako. Uwe mkorofi wewe.
Mama, mi sio mkorofi. Huyo bosi wangu ni story nyingine, tulishakutanaga huko zamani sana. Ndio sasa hivi tumekuja kukutana ofisini. Kwa hiyo ni ananiletea vikwazo, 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 yani ni kiukweli mama, mimi sifurahi.
Kwa hiyo ndio hiyo sababu inayokufanya ukafanye kazi kwa waziri mwanangu.
Yeah, ni moja ya sababu. Lakini pia mama, mimi nikienda huku kufanya kazi kwa waziri nitapata amani sana, nitakuwa nafanya kazi na amani ya moyo.
Una uhakika na hilo?
Ndiyo. Mjomba, shikamoo.
Marhaba, ujambo.
Sijambo.
Desire, ukimaliza kuongea na mama yako hapo, nitakuhitaji kidogo na mazungumzo nataka tuongee ya muhimu sana.
Usiku huu mjomba?
Usiku huu, asubuhi mimi siwezi kukupata wewe. Kuna majambo kidogo tunataka tuulizane. Sawa eh?
Sawa.
Karma, karma, karma. Oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi.
BJB Film, the app that streams high quality and affordable African movies and TV shows. The only app you can rely on. Watch movies from anywhere in the world. Pay using mobile money.
We be working so hard. I will see it on top. We never play. End of the day.
What are you waiting for? Enjoy high quality movies from BJB Films app. Download it now from Google Play Store and App Store.
Wewe, kazi yangu ndio nimekupa, mbona hujanipa ripoti yoyote?
Samahani bosi, nilikuwa nasubiri unimalizie hivi vyombo ili nikufuate chumbani kwako.
Is there any news?
Kwamba nini hapo maana sijakuelewa.
Yaani wewe hata kujipitisha English course kidogo tu ilikushinda.
Mchana ule nilikuwa nikimsikia baba anaongea na simu kuwa Nancy ametoweka nyumbani kwao.
Unamaanisha nini?
Ndio inavyosemekana Nancy ametoweka na hivyo wanamtafuta.
Are you serious?
Sasa hapo ndo sijui kama ni serious au wanatania.
Hivi unajua umepata kazi kwa bahati mbaya sana kwenye hii nyumba. Maana yani hujielewi kabisa. Kingine,
Kingine hakuna, ila nazidi kufuatilia nijue mengi zaidi.
Onyinye, kazi yako ni mbaya sana, sijaipenda.
Usijali bosi wangu, utaipenda. Usiwe na papara.
Mjomba, kuna ugeni mzito sana unaokuhusu wewe hapa nyumbani.
Ugeni gani huo mjomba?
Alikuja hapa bwana Lorenzo. Sasa mboni, kabla sijasema chochote naona tayari umeshaanza kuchukia. Vipi?
Yaani mjomba, ningejua kwamba unaniitia hapa kuja kumwongelea huyo mtu, nisingepoteza muda wangu.
Mjomba, unajua sisi binadamu tumeumbwa kukosea ili tukamilike. Ukijiona wewe ukosei, basi una tofauti na malaika.
Mimi mjomba, naomba basi tuongelee hili swala siku nyingine. Siku ambayo kidogo kichwa changu kiko hakina mambo mengi. Leo hapana. Mimi siko tayari.
Tumalize leo hii hii. Unajua mimi sipendagi kula za viporo. Sawa eh?
Kwanza, kwa nini amekuja nyumbani? Na nilishampiga marufuku asije hapa, asikanyage kabisa. Kwa nini anakuja? Yaani huyu ni mtu ambaye ni anazidi kujiongezea kosa juu ya kosa. Mimi mjomba bwana, mimi simpendi bwana. Kwanza simpendi kwa sababu hajali hisia zangu.
Sikiliza mjomba. Sikiliza mjomba. Maisha ya visasi na kutokusameheana sio mazuri kabisa. Binadamu wala tuishi hivyo sisi. Mjomba, utakuja kuolewa, ndoa yako itakuwa na matatizo sana, kwa sababu wewe hupendi kusamehe wenzio.
Yaani najua na uhakika kwamba hajakwambia nini ambacho amenifanyia. Ndio maana unaongea yote hayo.
Mimi najua. Sawa eh? Ingawa najua amekukosea sana, lakini hata mimi pia sikupenda. Isipokuwa ya nini sasa unaweka moyoni? Achana nayo. We msamehe tu.
Lakini mjomba, niliumia sana.
Mimi najua kuwa wewe umeumia, na ndio maana mimi nikataka haya majambo yaishe ili maisha mengine yaendelee.
Basi sawa, nitaangalia.
Usiangalie wala usijiulize, kwa sababu ukijiuliza utakuta swali ni lile lile, kwa nini, kwa nini? Kama umeamua kumsamehe bwana, wewe msamehe tu. Hivi nikuulize swali mjomba, wewe Mwenyezi Mungu umemkosea mangapi? Mbona anakusamehe? Sembuse wewe hilo la kwako.
Basi mjomba, acha nende nikamsaidie kwa mama kuandaa chakula.
Sawa, hilo halina shida.
Kwanza picha inaanza shoga zangu safari hii. Nataka Kigoma bibi kiwe mchana. Mchana kweupe jua linawaka, mijasho puka puka, uongo?
Kweli.
Yaani mambo ya Kigoma cha alfajiri bibi, kama tumechelewa kurudi Kilingeni wachawi tena. Tushachelewa kurudi Kilingeni mimi siwezi. Tunakimbizwa na wachawi sisi. Vibwengo bibi. Hapana bibi. Tena safari nataka kodi izingatiwe. Mnanielewa?
Kodi mama,
Kodi bibi, nataka bibi siku hiyo. Bibi peku, unaelewa peku?
Naelewa.
Peku no ndala no viatu. Peku peku, jua la moto, mchanga wa moto, yani tunapata mizuka ya kucheza dada yako huko. Ikifika jioni bibi.
Kama
vumbi dada, kama soksi dada. Uongo.
Kweli.
Tali.
Hiyo itakuwa pambe. Mambo pambe. Yaani kwanza sio pesa kama sio pesa tunaanza kushtuana mchana kweupe. Wambea, wakuda, sijui shankuda, sijui vibibi, sijui vinani. Watuone kwanza mimi sina mwili lakini zako ninalitingisha. Asubuhi au siku watu wamelala. Haikamati wala nini?
Yaani haikamati channel chinga tupu. Kwanza stua pesa wanakuwa mambo hadharani, mtunzane ndo mambo pambe.
Ndio.
Na safari hii balani liloliandaa. Hey, mpaka najiogopa shuti na tetemeka.
Tena kutishiana.
Dada.
Yaani nakwambia ugali nyumbani, pilau ugenini. Tena sikia nikwambie shoga yangu, unanijua shoga yako vizuri. Sio pilau nyama, nyama pilau, yani unakula nyama zinatetemeka namna hii kwenye sahani. Sasa sikia nikwambie, balaa nitakaloenda kulifanya huko na huo mshono sasa. Mbona utakuwa zigizaga? Kitambaa sasa shoga yangu. Nichagulie mshono mama, nichagulie mshono.
Dada nakuelewa, dada nakuelewa. Hatari, balaa. Shoga yangu.
Habari ndio hiyo.
Ila jamani jamani. Sio tunayajenga hapa tunayapanga, mwisho wa siku waje kubadilika. Yawe kama iliyotokea kwa Neema Nepanya, au mimi nitashindwa. Nitawakimbia, mnanijua. Mimi aibu sitaki dada yenu.
Nakujua shoga yangu.
Aibu sitaki. Mambo ya nusu chapati ngano, nusu chapati sembe. Ah we, nani kuweza? Hakuna.
Hakuna.
Dada siwezi.
Tena jamani, mara hii tufanyeni kweli. Hebu tufanyeni kweli kama Stua Pesa ilivyo Stua Pesa. Tusifanye mambo ya ajabu. Tulitia aibu mara ile shuti Stua Pesa ndo hao watu wanajiuliza. Na mara hiyo alivyosema kama pekupeku tunapita kwenye lami jua la saa 8.
Bibi tena kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia kabisa. Niwaambie. Tena safari tukiona mtu anambwela mbwela bibi tunampiga benchi. Yaani mambo ya kulamba asali uchungu mwishoni.
Hakuna.
Awe ayusu, mambo sukali tu.
Watu oyo.
Hatujaja mjini kutunga shanga.
Upo dada?
Tupo.
Halo mjomba. Shikamoo. Kwema? Wow. Hizi ni habari njema sana mjomba. Umetisha sana. Sasa sijui hata nikulipe nini. Sijui hata nikupe zawadi gani kwa kweli. Ila nitakutafuta tuongee zaidi. Nimekusikia mjomba. Na kuahidi kwamba hakutakuwa tena na malalamiko.
Desire. Mbona hujanipa mrejesho? Madamu alikuitia nini leo?
Alinitia mambo ya kazi tu.
Mjomba, unataka kuniambia mheshimiwa waziri yeye mwenyewe amekuita? Acha basi bwana wewe. Mjomba langu bwana.
Una bahati mjomba. Leo. Ama kweli kusoma la jamani. Unajua mjomba? Paka bwana wala hana roho saba.
Hello?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na